Habari msikilizaji, karibu katika simulizi hii itwayo Teopista iliyotungwa na kuandikwa naye Husqer Baltazar, ambaye unaweza kumpata kupitia nambari za simu za 0657762790 na imesimuliwa kwako nami Danford Benny. Na sasa karibu tuianze pamoja katika sehemu hii ya kwanza. Maisha ya mwanadamu yana changamoto nyingi sana ambazo muda mwingine unaweza kujihisi labda una gundu ama haujawahi kuwa na bahati. Yawezekana muda mwingine mambo yanayokutokea yanaweza kupelekea uishi maisha yale usiyoyapenda, maisha yenye maumivu makali ambayo hushika moyo wako, na muda mwingine yaweza kupelekea ukafanya maamuzi magumu ambayo si sahihi kabisa. Naitwa Teopista, ni mtoto wa kwanza wa familia ya watoto watano. Ni binti niliyelelewa katika misingi ya dini sana mpaka kupelekea kuogopa kufanya mambo mengi sana ambayo nahisi yatatoka nje ya dini. Niliishi na wazazi wangu mpaka pale baba yangu alipofariki mwaka 2005. Wakati huo nilikuwa nipo kidato cha pili tu. Baba alikuwa ni mwalimu, ingawa hatukuwa na kipato kikubwa sana, ila tulikuwa tukiishi maisha ya furaha, upendo pamoja na amani. Maisha yetu yalibadilika ghafla baada ya baba tu kufariki. Mama yangu alikuwa ni mama wa nyumbani, alikuwa akiletewa kila kitu, hivyo hakuwahi kujishughulisha na chochote mpaka pale baba alipofariki. Hakika hili lilikuwa ni pengo kubwa katika familia yetu, maana hatukuwa tunaweza kujisimamia kwa lolote lile. Ndugu walitutenga sana kwa wakati huo kwa kuwa waliogopa majukumu kutokana na familia yetu kuwa kubwa. Upande wa baba walikuwa na uwezo kiasi, lakini hakuna hata mmoja aliyethubutu kujaribu kutusaidia. Nakumbuka kuna rafiki mmoja wa baba alimpa mama mtaji wa biashara. Kwa kuwa mama hakuwa mzoefu wa biashara, basi hata mtaji pia ulikufa. Maisha yetu yalikuwa ya kuombaomba. Kuna baadhi ya majirani walikuwa wakitusaidia, ila tu ni kwa kiasi kidogo sana, kiasi ambacho hakikuwa kikitosheleza kwa mambo yote muhimu. Hii ilinifanya mimi kusoma sana kwa bidii, nikiamini mimi kama dada natakiwa kupambana kwa ajili ya kesho yangu na pia kesho ya ndugu zangu. Nilimaliza kidato cha 4 mwaka 2007 na baada ya kumaliza niliamua kujiingiza kufanya kazi sokoni, walau ikitokea nimefaulu basi nipate pa kuanzia. Nashukuru Mungu nilifaulu na nilipata division 1 ya point 9. Hakika nilikuwa nimefaulu vizuri kiasi kwamba ningeweza kusomea kitu chochote nilichokuwa nikikitaka. Ishu bado ikaja kwenye kufuatilia cheti kwa kuwa nilikuwa nadaiwa ada na michango mingine, hivyo ikanibidi nitoe pesa yote niliyokuwa nayo ili niweze kupewa result slip. Matokeo yalitoka na nikawa nimechaguliwa kujiunga na advance katika shule ya Bagamoyo iliyopo mkoani Pwani. Shida bado ilikuwa ni kufika shuleni hapo, kwa kuwa sikuwa na nauli wala sikuwa na ada. Mama yangu alitoka na kuanza kuomba kwa watu ili walau nipate nauli ya kwenda kufika shuleni kuweza kuendelea na masomo. Ila aliishia kudhalilishwa sana na baadhi ya watu wakimtaka kingono ili tu waweze kumsaidia kiasi cha pesa kile alichokuwa kikihitaji kwa ajili yangu. Kwa kuwa alikuwa na upenda utu wake, alikataa, ila alikuwa anaumia sana kuniona nikiwa na juhudi, lakini hakuwa na uwezo wa kuniendeleza. Mama aliapa ni kwa namna yoyote atapambana ili tu nisome, huenda nikaja kuwa msaada kwa familia yangu baadaye. Nilianza kuhangaika kuomba misaada kwa ndugu au hata kufanya vibarua vidogo vidogo walau nisome, ila pesa bado haikutimia, maana kuna muda nilikuwa nalazimika kutumia kile kidogo nilichokipata kwa siku kwa ajili ya chakula cha familia. Nilienda kwa ndugu wa baba ambao mara nyingi baba aliwawezesha, maana alikuwa amewasomesha wadogo zake wote na kuwatafutia kazi na hata kupelekea sisi kukosa chanzo chochote cha pesa.
Kwa kuwa pesa nyingi alikuwa anasaidia ndugu zake, ila hakuna yeyote aliyerudisha fadhila kwa kutusaidia sisi. Namkumbuka ndugu mmoja niliyemwomba walau aninunulie mahitaji ya shule, alinipa 2,000 tu na kuniambia kuwa amemaliza 700,000 kwenye shughuli ya rafiki yake, hivyo hana pesa ya kunisaidia. Naam, sehemu ya kwanza ya simulizi hii imetamatia hapa. Je, unadhani nini kitaendelea? Teo atasaidiwa na nini hatima ya maisha yake? Basi usikose sehemu inayofuata ya simulizi hii.